Unaposema nitakwenda kujihusisha, ujue unakokwenda unaenda kukabiliana na jamii inayokaa vikao kuhakikisha giza inakuwa nuru popote. Usifikiri ni kauli nyepesi hiyo, ninakwenda kujihusisha. Hii ujue unaenda kukabiliana na jamii ambayo imeamua kuita uovu ni wema na wema ni uovu. Ni kama leo wanaokujali, rafiki anayekujali wakati wa dhiki ndiyo nani huyo? Ndiyo rafiki. Na hii yote ni kauli ambayo inaonekana yenye maana, lakini inaruhusu uovu ndani. Ni uovu mkubwa ya kwamba msalimie anayekusalimia, asiyekusalimia huyo achana naye. Ni kauli kama hizo, na jamii imeziona za kawaida kabisa. Yesu anapokuja anasema ukifanya hivyo una lolote lipi la maana? Maana hata wapagani hiyo ndiyo kawaida ya maisha yao. Ndio maana akasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Lakini dunia inasema hapana, huyu ni rafiki yetu, tutaitikia. Huyo sio rafiki yetu, hatutaitikia. Jamii imezifanyia kazi, ikaziweka, zikasimama.